Moja kati ya stori kubwa kwa siku ya jana ni kuhusiana na Harmonize. Kama umeweza kufuatilia katika mitandao mbalimbali, hasa huko Instagram, utakuwa umekutana na picha nyingi sana zikimuonesha Harmonize ambaye ndiye bosi wa lebo mpya ya Konde Music, ambapo zamani alikuwa WCB Wasafi akiwa na Diamond Platnumz. Sijui inawezekana kwa ajili ya maslahi, alishai kuzungumza kiufupi sana, akaamua kuachana na WCB Wasafi rasmi. Bezi yake imeshaanza kukua na Konde Music inakuwa ni kubwa zaidi baada ya kuweza kumsajili Ibra, kuingia ubia na Skales, mambo kama hizo. Lakini siku ya jana ilikuwa ni siku poa sana baada ya Harmonize kuweza kufanya show ya kibabe sana, naweza kusema show ya kizazi, kwa sababu kila mtu alikuwa anatarajia kuona Harmonize kila siku azidi kukua, sio mtu ambaye atabaki sehemu alipo. Of course Diamond Platnumz naweza nikasema kwa nafasi moja ama nafasi nyingine amemwachia dogo spirit ya kuweza kupambana na Harmonize. Kila siku naona anazidi kuwa mtu mkubwa tu daily. Sasa jana kulikuwa na show ya Jipoze Concert, Harmonize alikuwa akiperform. Ilikuwa ni moja kati ya performance ambayo naweza nikasema ni ya kizazi sana. Of course niliipenda kwa sababu ilikuwa ni so amazing. Harmonize sasa hivi naweza nikasema ni moja kati ya wasanii ambao ukienda kushuhudia show yake hivi hawezi akakudisappoint kamwe. Of course ni kama Diamond Platnumz, anafanya vizuri sana katika live performance. Kama utakuwa umekutana na interview mbalimbali kuanzia siku ya juzi kupitia mtandao wa YouTube kumhusu Wolper ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, amekuwa akifunguka sana na kujiachia kuzungumzia issue ya yeye kuweza kuachana na Raj ama kuweza kuachana na Harmonize. Kiufupi, kitu kikubwa ambacho alikuwa akizungumzia ni kwamba Raj alimsaliti, alishii kukuta message za Raj katika simu yake. Alikuwa anatamani sana kuendelea kuishi na Raj ama kuwa katika mahusiano na Rajabu ama Harmonize. Sasa kuna namna ambayo alikuwa akizungumza kwamba mahusiano yao ni kiaje aliweza kuharibika ama yaliweza kuvunjika. Still Harmonize hakuwahi hata siku moja kufunguka ni kwa nini aliweza kuachana na mpenzi wake wa zamani huyo Wolper. Leo katika show ya Jipoze Concert ameweza kufunguka, naweza kusema mbele ya wajumbe ama mbele ya mashabiki zake na kuambia ukweli kitu gani ambacho hasa kimeweza kupelekea kuweza kuachana na mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kama Wolper. Je, ni Sara Mzungu ama ni nani na ilikuwaje kuwaje? Ameweza kufunguka ukweli wote katika show ya Jipoze Concert. Enjoy, msikilize huyo hapa zenu, niambie umejifunza nini ama una kitu gani zaidi cha kuweza comment kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza Harmonize leo katika show ya Jipoze Concert. Shukrani sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Dodoma, niambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya. Hivi mnajua kisa kilichotufanya mpaka tukaachana? Mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe, na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu Sara nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono hivi nione. Kwani Watanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mialo nizani mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Mnajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 wa mwezi wa 12. Kijana yenu katika sio zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki.
Burundi kule kuna mwana mmoja alikuwa ana kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi, nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamani nani? Akaniambia huyu ni kaka yangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza around. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China, aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja nikatoa milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua biashara zake. Alivyoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi, anaitwa Richi Mitindo, ndo alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akanambia huyu ni mdogo wangu tu Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Serena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri, mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba baby, mimi sitaweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria anataka kukupa dili la movie, so njoo Serena. Bidada akajiandaa akaja Serena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Serena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, nile nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Anapiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, ajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio ya kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akanambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi.
Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kiukweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kiukweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano. Lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mjini kipenzi, sira ni shilingi baby, wazuri ni wengi ila uongo mwingi baby, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa dukani mieka moyo kana nidunaga, nawaza asije magi jirani akakuonga kilo ya unga.